Baba, naomba unichagulie mke wa kuoa kati ya hawa watatu.
Naam.
Najua uliniambia baba, siwezi kurithi hii U Resort kama sina mke.
Ni muhimu sana. Bujra.
Naam.
Hebu pita pande hii. Pita, kaa hapa, kaa.
Sawa baba.
Wewe ndo mwenye mali. Ewa, warembo. Warembo.
Naam.
Nyinyi mwampenda huyu mwanangu ama?
Mimi amependa. Angalia wewe unapenda nini, wewe unapenda nini? Wacha maneno. Mzee, mimi napenda kijana yako. Wallahi sidanganyi, napenda. Wewe angalia.
Una sababu ngapi? Nitajie tatu tu.
Si mambo na sababu mzee, mimi napenda. Yaani napenda hata sioni mwelekeo ingine.
Bas, hakuna neno. Mimi jambo nitakalolifanya nitawapa mtihani. Ewa. Wewe vuka upande huu.
Mimi hawanijui hawa watu. Mimi Kidoti niolewe na Bujra, hizi mali zote zitakuwa zangu. Yaani Bujra mimi niachane na mwanaume wangu Selemani kisa Bujra. Huyu Bujra mwanzo namuua na mali nazichukua. Mali zote hizi mimi niziache mimi Kidoti? Hawanijui hawa watu, watanitambua.
Wewe wa pili, haya vuka upande huu.
Wallahi hii resort venye iko smart hivi, mimi alafu nikae tu kizembezembe bana fanya kitu ya maana. Vile nimeangalia hizo bedroom venye ziko smart. Swimming pool ndio usiseme. Tumepelekwa paka boat ride, imagine. Kwanza huko restaurant hiyo chakula iko very smart, alafu mimi nikae tu kiuzembe, hapana fanya kitu. Anaona Bujra mimi nataka sana. Nitaua hiyo mzee yake kikongwe. Ninanyonga akiwa tu amelala. Nimrudie bado tu huyo Bujra yenye anajiita, oh, anataka mimi nipende. Mimi na makosa bwana huko kwetu. Na auwe yeye napeleka huko kwa bahari narusha huko na kujia bwana yangu naleta hapa U Resort. Tunastarehe hii mahali yote hapa. Na si ati ni jokes. Tunafanya hivyo direct.
Wewe wa tatu, hebu vuka.
Alhamdulillah, naomba Mungu amjalie Bujra awe mume wangu wa kheri, niwe na uwezo wa kumanage hii resort. Yaani pali pazuri kama hapa. Hii masomo yangu ambayo ninasomea mambo na marketing, niwe na market biashara ya mume wangu vizuri. Mahali kama hapa, mahali pazuri ajab, view yake nzuri, swimming pool, room zake usiseme. Yaani naomba Mungu atakabali dua yangu, mimi ndo nichaguliwe.
Ewa, Bujra.
Naam baba.
Sasa mimi nimekusaidia vya kutosha, na nikisema nimekusaidia namaanisha sawa sawa.
Ndio.
Nafikiri umewasikia we mwenyewe na masikio yako hao.
Kusikia?
Sasa akili kichwani kwako, barubaru langu. Akili kichwani kwako.
Anaongea nini?
Think twice.
Umesikia nini? Hata sina nini?
Namaanisha hizi.
Umesikia nini we mzee?
Baba, baada ya hili zoezi ambalo umelifanya hapa baba, na kuwasikia kila mmoja kilicho moyoni mwake ambacho alikuwa amekificha,
Ehe. Ehe.
nimefanya maamuzi. Huyu ndiye nimeamua kumchagua.
Ala.
Bujra, yani time yangu yote yenye mnipotezea hapa.
Ah, chaguo
Wewe sikiza nikwambie wewe mzee kijiti, usione mimi nimenyamaza hapa utadhani labda sina ni bubu mimi siongei. Wewe ni mchawi wewe mzee. Hakuna siku unaweza niambia sijui mimi namaongelesha vitu gani ukajua hii kitu yako ndio imefanya mimi nikose bwana. Wewe ni mchawi mzee kijiti. Usiniambie, wacha kunikodolea macho sijui kama kunguni nyeusi wewe. Angalia venye kinakaa mweusi kama mafuta ya bunduki. Saitani we. Mimi wewe ningekuwa nimewin hii U Resort, haki ya Mungu wangu ungekuwa mtu ya kwanza kuenda kwa kusalimia mzee yako huko juu. Shetani wewe. Wacha kunikodolea macho.
Wewe.
Ala boots.
John kutie mimba ukae hapa, pumbafu nasi wewe. Bangladesh, Mongoromonia. Mwanamke wa kelele namna hii tufanye nini na wao? Kama una kelele, go there. Bloody fool, bloody desert, Omar ya Hunda. Nyumba nzuri namna hii, pate mwanamke puzi sampuli hii. Jinga kabisa.